Kenya wenzangu, hoye! Leo ni leo, asemaye kesho, kwani tumekuja Likoni kimakusudi kabisa, kama vile aliyetamka na akaeleza ndugu Raila. Twawashukuru sana kwa kuja kwa wingi. Mkituona twaja, mjue kwamba jana tulikuwa kwingineko, na kwa hivyo wahenga akasema ukiona vyaelea ujue vimeundwa. Kwa hivyo Wakenya wanazidi kuunda nchi yao, ndipo afadhali angalau Mungu atujalie tutaelea zote. Tumekuja kuwajulisheni kwamba Kenya nzima inasimama pamoja wakati huu, inasimama na ndugu Raila na inasimama mbele ya yote na haki kwa kila mwananchi wa Kenya. Mimi ni Buffalo Soldier. Mimi nasema siwezi kukaa nione nchi inaharibika. Sitasimama maovu ya kitawala. Kwa hivyo tumetembea sasa hivi Kenya karibu nzima, sehemu kubwa wa Kenya. Jumapili iliyopita ulikuwa upande wa Western Kenya, jana na juzi ulikuwa Migori, jana tulikuwa Narok, mikutano mitatu Wasonyiro, alafu tulikuwa pale Narok mjini na tukawa pale karibu kwa ndugu huyu kijana yetu Elendama Ntulele, na tumeenda kila mahali, tumeenda Machakos, tumeenda Kamukunji, Jacaranda, tukaenda Kisumu na kila ambapo tulienda Busia, Kakamega, na watu wa Kenya wote kwa mwitikio moja wanasema lazima tabia ya wizi wa kura ikome. Lakini mbali ya hili tusije tukachanganya, kila mwananchi wa Kenya ana njaa. Wangapi wamelala njaa? Nataka nione jameni. Kama sio wizi wa kura, wale wazee na wale ambao wamevinyiliwa na njaa hizi na njaa hii, janga la njaa, hasa upande wa North Eastern, Wajir, Garissa, Mandera, ambapo mifugo imekufa na watoto hawana namna, hata wakaanzisha elimu anjoo wanachanganyikiwa. Kumbukeni wakati mmoja nilikuwa waziri wa elimu, na mimi na Kibaki na ndugu Raila tukaanzisha mfumo wa free primary and compulsory education. Ndugu Raila alikuwa anajua kwamba by now kila mzazi mtoto wa Kenya ambaye ako secondary school hatakuwa akilipa karo. Sasa badala ya watoto wasilipe karo, kuanzia mwezi wa Septemba wana mpango kwamba hata kwa vyuo vikuu badala ya kulipa shilingi 16,000 wanapandisha mpaka 48. Ya mambo yani kufanya kusema mtoto wa maskini hana lake. Najiuliza, nataka tuulizane hapa Likoni, ilikuwaje watu wakajiita mahasla na kawacha mahasla na upweke wa ajabu, wakaleta mpangilio wa Fuliza. Fuliza anasema ni Hustler Fund na ni Fuliza. Wangapi anasema ya watalipa kwanza? Kwa sababu hiyo ni upuzi. Ni upuzi, si upuzi. Ni upuzi, si upuzi. Nikasoma leo kwa magazeti ambaye anajiita waziri wa fedha na mtaalamu mkubwa wa Ruto wa mambo ya economy, anaandaa Kenya nzima kwa kusema ati wamefix uchumi. They have fixed the economy of Kenya. Wamefix kwa akili yao ama ni kusaidia wananchi? Ndio nasema watu lazima jamii hawaelewi, wamechanganyikiwa. Kwa hivyo Wakenya watafanya maandamano. Wangapi wako tayari kufanya maandamano? Sasa sikilizeni, kufanya maandamano ni haki ya kikatiba ambayo hakuna mtu anaweza kuitoa kwa mikono ya wananchi. Navyozungumza, Wafaransa, nje ya Ufaransa wanaendelea na kufanya maandamano, wanachoma matairi kila mahali na hakuna askari polisi anakaribia. Kwa hivyo polisi wetu, mkiona wananchi wakifanya maandamano ya amani, msikaribie hapo. Hata nyinyi mnajua vile Martha amesema, sisi tunawateteeni nyinyi. Bima ya askari polisi ilikuwa inachukuliwa, na hii ni mambo ya unga pia. Every policeman alikuwa anapata NHIF. Sasa serikali hii imetoa hiyo, this administration imepeleka kwa kampuni ya binafsi kama hii ya Kenya National Trading Corporation. Na hivyo askari polisi wengine wanajiua kwa sababu hawana namna ya kwenda hata kuona daktari ama kupata matibabu. Wangapi wanasema tusaidie askari polisi wetu? Haya, na nyinyi tukiwasaidia, msikubali kutumika vibaya. Sisi wengine ni mawakili, mkishika tuwatetea. Kwa hivyo tunataka ile wanasema badala ya kutisha ule ndama kina, let them charge him. Wamcharge tuende kule. Hao wote mawakili, Martha Karua Senior Counsel, Mheshimiwa Eugene Wamalwa wakili, mawakili ni wengi zaidi. Omolo, Otiende Amollo, mawakili, hata seneta wenu. Hapa kuna mawakili wa ajabu. Hata Wajackoyah ni wakili. Wangapi wanasema tutetee askari polisi wakishikwa? Kwa hivyo tunawaalika askari polisi, askari wetu polisi, ingieni msimamo wa wananchi ili na nyinyi mjiokoe. Na tunawafurahia, meona wengine pale wako kwa lori wanapita huko kando kando, hiyo ni sawa. Na sisi tunasisitiza maandamano ya amani. Ni lazima tuwe na nidhamu ya hali ya juu. Nitawapa mfano. Tukienda Jacaranda, tulikuwa tunazungumza, tunaenda kwa maandamano, naona mama anapokonywa kibeti yake, anapokonywa na simu yake. Kijana moja akashika huyo mwenye kumnyang'anya huyo mama simu yake, akamshika, akampiga kofi, akachukua simu akampa mama. Lai, mambo haya lazima yawe hali ya nidhamu ya juu. Hatutaki hawa bandia waende waonge watu wengine, waende tukifanya maandamano wanaanza kuibia motorists na vitu kama hivyo. Wanaazimio wako na hali ya juu kabisa ya nidhamu. Wangapi watadumisha nidhamu yetu? Ili kujiokoa ni lazima uwe discipline. Kwa hivyo mimi nataka nikomeshe kwa kusema madaktari wenyewe vijana zaidi ya 4,000 hawa wanasema ati wametengeneza uchumi. Mbona hawajaajiri hata daktari moja? Kijana anasoma, mama maskini na baba kutoka primary, mtoto anakuwa qualified doctor. Madaktari zaidi ya 4,000 hawana kazi. Hiyo ni uchumi mbaya ama si uchumi mbaya? Kwa hivyo mambo haya ni wazi, kuna sababu nyingi, sababu ya kutoka. Na ukipata mwenzako akienda na Nairobi na mguu na hana maji ya kukunwa, mpatie. Kila mtu asaidie mwenzake. Wangapi wanasema tutasaidiana kuelekea huko? Basi asanteni sana, Mungu alinde, Mungu awe nanyi, na mjue kwamba tuko sawa. Nataka nimwalike kijana Eugene, alikuwa waziri wa defense.